Hello, hii ni The Timeline of God the Father hapa YouTube. Siku ya leo msikilizaji, tuna mambo mazuri mno ya kukuambia, yale mambo ambayo Mungu Baba amefanya na anaendelea kufanya tangu amekuja hapa juu ya nchi. Ni kwa nini Mungu Baba ameamua kuja juu ya nchi? Ni kwa nini Mungu Baba mwenyewe, nafsi ya kwanza ya Mungu Baba, imekuja juu ya nchi kwa ajili yako wewe, kwa ajili yangu mimi? Na kama nilivyotangulia kusema ni kuwa Mungu Baba amekuja kutafuta uzao wake. Hajaja kuangalia dini, hajaja kuangalia dhehebu, hajaja kuangalia wewe ulikuwa mtakatifu kiasi gani au ulikuwa unafanya dhambi kiasi gani. Kile kitu Mungu Baba anaangalia, amekuja kutafuta uzao wake. Kaa pamoja nasi, usipitwe na kipindi cha leo. Jambo lingine ambalo limemleta Mungu Baba juu ya nchi ni kuja kufuta madeni. Kuna madeni mengi sana ambayo Mungu Baba amefuta, lakini kipindi chetu cha leo tutaongelea madeni makubwa mawili. Kuna madeni ya aina mbili ambayo Mungu Baba amekuja kufuta. Kuna madeni ya mwilini na kuna madeni ya rohoni. Deni la mwilini ambalo Mungu Baba amekuja kufuta ni ile deni la mikopo. Dunia ilikuwa ina utaratibu ya kuwa huwezi ukawa tajiri, huwezi ukafanya jambo lolote kama haujakopa. Lazima kwanza ukope ndio uanze kufanya biashara. Lazima kwanza ukachukue fedha hapa ndio uanze kuendelea na biashara. Hiyo ndio ilikuwa utaratibu wa dunia. Lakini Mungu Baba amekuja kufuta huo utaratibu, ameleta utaratibu wake ya kuwa unaweza ukaanza biashara bila hata kukopa, ukaanza na kitu kidogo kabisa na kikakuletea faida kubwa. Na kuna watu wengi ambao wamefanya hivyo na wameona faida yake bila kuingia madeni ya mikopo ambayo inailetea familia shida na mambo mengine. Deni lingine ambalo Mungu Baba amekuja kulifuta ni deni la rohoni. Ili deni la rohoni ni madeni ambayo yanahusiana na mizimu, madeni ambayo yanahusiana na ukoo na makabila na mambo ya genetics. Kuna dada moja aliniuliza akaniambia, je, kama ukoo uko na mzimu ambao unawasumbua kwa muda wa miaka 1000? Akimaanisha kuwa watu wameokoka, wanampenda Yesu Kristo, lakini Yesu Kristo amekufa msalabani. Kwa nini kwamba hili swala bado lipo, bado tunaliona, hatujui jinsi ya kulifanya? Ndio maana ninakwambia msikilizaji, imembidi baba yake Yesu aje, imembidi Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi aje, nafsi ya kwanza ambayo ilikuwepo kabla ya mtu mwingine yeyote, ambaye ndiye Mungu Baba, amekuja kufuta hilo deni la mizimu. Unaposema kuwa ni deni la mizimu, unakuta wengine katika ukoo watu lazima wafe. Baada ya miaka miwili unakuta mtu anakufa katika ukoo. Haijalishi amekufa kwa mjomba, haijalishi amekufa kwa shangazi, haijalishi amekufa. Yaani ni lazima mtu anakufa tu. Hilo ni deni ambalo liko katika hiyo familia ambalo wengine hawajui hata jinsi ya kulitatua. Lakini nakwambia msikilizaji ya kuwa Mungu Baba amekuja kulitatua hilo deni na kulifuta milele. Kuna wengine katika ukoo ni lazima kila mmoja augue ugonjwa wa kisukari, lazima kila mmoja augue ugonjwa wa kansa, na hakuna mtu yote ambaye anaweza kulitatua hilo tatizo. Aliyeweza kulitatua hilo tatizo ni Mungu Baba peke yake. Ni nani ambaye anaweza kufuta kansa? Hakuna, ni Mungu Baba peke yake. Yeye ndio alikuwepo kabla ya mtu yoyote ambaye alikuwepo. Nafsi yake ya kwanza ilikuwepo kabla ya nafsi zingine hazijatungwa katika dunia hii au hata katika mbingu. Sasa niambie, unaenda kwa daktari, yeye anakuambia, oh, mzazi wako aliugua hili, basi sembuse wewe lazima ugue. Hebu niambie wewe uko umezaliwa, una miaka labda 17 tu au 18, tayari umeshakumbwa na kansa, tayari umeshakumbwa na kisukari, tayari umeshakumbwa na blood pressure. Unasema tu, sisi familia yetu ni hivi tunalo. Hiyo haitakikani. Haitakikani kuwa hivyo, kwa sababu ndio maana Mungu Baba amekuja kutukomboa wote jamani. Mungu Baba amekuja kututoa katika hayo madeni ya magonjwa, magonjwa yasiyoweza kufutika, magonjwa ambayo hayawezi kuzuilika. Ndio Mungu Baba amekuja kuyafuta majira hii.
Kwa hiyo msikilizaji, ninataka kukutia moyo wewe ambao umesumbuka na mambo mengi, wewe ambao unaona hakuna tumaini, wewe ambao unaona ya kuwa umeomba sana, hakuna lolote limefanyika. Au nataka nikwambie msikilizaji kwa furaha kubwa ya kuwa Mungu Baba, Baba yako wewe amekuja juu ya nchi kufuta madeni ya aina zote. Yaani hayo ni madeni mawili tu ambayo nimekupatia ili uweze kutambua ni umuhimu gani ambao ilimbidi Mungu Baba kuja juu ya nchi. Asante sana msikilizaji wetu kwa kusikiliza vipindi vyetu. Pia napenda kukukumbusha ya kuwa kuna Mungu Baba TV channel ambayo ndio channel kila lango au kila siku kunakuwa na ibada zinakuwa ziko mahali pale. Embu nenda pale ujifunze ili upate ufahamu uweze kuvuka. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu Baba kwa kutupatia nafasi hii ya kuweza kuisikiliza sauti yake, kusikiliza umuhimu wa yeye kuja juu ya nchi ili wewe na mimi tupate kutambua haya mambo. Pia ningependa kukukumbusha msikilizaji, kama umeanza tu kusikiliza vipindi vyetu, embu nenda ukaanze kuanzia series ya kwanza, sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Hii ni sehemu ya 5 ya kwa nini Mungu Baba amekuja juu ya nchi.
La, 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 la. Nikupe nini mimi Mungu Baba Mungu Baba zawadi gani yatosha kwako Mungu Baba nikupe? Nikuletee kitu gani ambacho ni cha thamani? Uko juu ya yote, vyote na wote unamiliki, na kutawala uumbaji wote ni mali yako, uhai wangu ni mali yako, hata mimi ni mali yako. Hey,